Girl, let me show you how much I love you.
Mwana Has Billion hii ni kwa wale wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama video ya Sona. Of course wale ambao pia walikuwa wamejipanga kuweza kuona ni kitu gani ambacho DiamondPlatnumz atakuja nacho kwenye huo wimbo. Je, nini ambacho inabidi kizungumziwe zaidi ndani ya huo wimbo? Binafsi niko tayari kabisa kukuchambulia baadhi ya matukio makubwa ambayo yamejitokeza kwenye wimbo huo mara baada ya kuweza kutazama. Nadhani kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kutazama kwa undani zaidi, basi ni wakati sahihi kwa upande wako pia kuweza kutazama. Lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, cha kwanza kabisa ni kwamba video hii ilipostiwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa DiamondPlatnumz, na DiamondPlatnumz akawa ametangaza ujio wa video hii ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya kuwataarifu watu ambao wanapatikana Tanzania na wale ambao wanapatikana pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa upande wa DiamondPlatnumz, kwa kile ambacho aliamua kukifanya, alitoa takwimu halisi ya namna ambavyo wimbo utakuwa unatoka. Aliwaambia watu kutokea Afrika Mashariki ya kwamba jamani, video itatoka majira saa 4 za asubuhi kwa nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki, lakini pia video itatoka majira saa 12 ya jioni kwa upande wa wale ambao wanapatikana nje ya Afrika Mashariki. Lakini akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo inabidi watambue ni kwamba sio tu kwamba utatoka labda saa 4 kamili na hiyo saa 12 kamili ya jioni. Hapana, bali video itatoka kati ya hiyo mida miwili kuanzia saa 4 kamili ya asubuhi mpaka saa 12 kamili za usiku. Lakini pia akadokeza kwamba wimbo utakuwa unaenda kwa jina la Sona na ni wimbo ambao amemshirikisha Adeku, na akawa amesema kwamba utatokea majira hayo. Lakini pia akamwambia kwamba jiandaeni kwa sababu tumejiandaa na kuiandika historia nyingine vile vile. Akawa amemaliza kwa design hiyo. Lakini kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitazama pia hii video kwa undani zaidi ni kwamba DiamondPlatnumz anaonekana cha kwanza wakati video inaanza kudisplay, anaonekana huyu rafiki yake ambaye ameweza kumshirikisha anaitwa Adekunle ama Adeku Legode, lakini sana sana inatumika kama Adekun na God ya kawaida, ambao ndio pia jina ambalo anaitumia kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo imedisplay cha kwanza kuanzia kwake na then baadaye akawa imepelekwa kwa DiamondPlatnumz, na DiamondPlatnumz anaonekana pia akiwa amekaa kwa juu kidogo wakati video imeshutiwa kwa juu na mashine. Of course ukiangalia namna ambavyo ameshuti video hapa mwanzoni, unaweza kuona pia kwamba kuna tofauti mkubwa sana kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitazama video. Lakini pia namna ambavyo swags zimeonekana wakati Diamond amevaa rangi ya 4, halafu pia rafiki yake amevalia rangi fulani hivi ya kijani kibichi. Imeweza kuonesha pia ni kwa namna gani ambavyo ubunifu umefanyika. Lakini pia namna ambavyo of course Diamond amejitahidi sana kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi kwa ubunifu wa hali ya juu zaidi. Ukitazama hii video ina sini chache tu, lakini sini ambavyo zimetengenezwa zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anatengeneza kwa hali fulani hivi yenye utofauti mkubwa zaidi. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba pia natazama eneo ambalo Diamond pamoja na Adeku wameweza kukaa, ni kama kuna gari fulani hivi, lakini ukitazama hii video vizuri, nadhani pia kwa wale ambao ameshatazama vizuri ameiona hiyo scene. Ukitazama vizuri ni kama vile Gari ndo imebinuka, halafu wao wamesimama kawaida. Yani director ameweza kuweka pia manjonjo fulani ambayo yanafanya video iweze kuwa nzuri zaidi. Kuna wanasema maunyama mengi sana kwenye hii video kiukweli, yani kuna ujuzi mwingi ambao umeweza kutumika. Hata jina lenyewe la Sona namna ambavyo limetengenezwa na kuendana pia na rangi ya gold, rangi fulani hivi ya foa, ili kuhakikisha kwamba jina la EP halipotei. Pia ni moja kati ya creativity ambazo zimeweza kujitokeza ndani ya video hii. Kwa wale ambao wameitazama pia, hebu dondosheni komenti zenu tuone kwa upande wenu nyie mnasemaje kwa kile ambacho kimeonekana. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba ninaendelea kuwasogezea update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na itakuwa ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Uendelea kwa sehemu ya Has_Billion, lakini pia usiache kutuambia maoni yako, wewe ni kipi ambacho umekiona kupitia hii video.
Kumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Bana, gari unatumia gari aina gani sasa hivi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
Gari. Ah. Tunaona funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapa nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Na Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Ikitokea watu wanalitaka.
Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka itakuwa kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini, ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki, usimemwona na gari, usikusema na gari, simeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema Wema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi, wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kwa nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahali, nataka niozeshe. Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu, mtoto wa dadangu.
Yaani kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Usiwezeshe kwa Chibu.
Nani?
Hata kwa Chibu.
Chibu ndo nani?
Hata kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Hata na Mzee Wanda.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Ana wote hapa palazo watafuta content. Ana wote mpaka shume tu akande za shule hapa. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilikuwa mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula nanili mayonnaise.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ah, subutu nishafuta huko damu yangu.
HBTV, HBTV.
Ah, sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Kuna cheti na Mwijaku. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha.